Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Official Nai huyu mrembo bana anahusishwa kutoka kimahusiano na Pacome, mchezaji wa pale Yanga, ambapo tunaona Nai akiwa nyumbani kwa Pacome na tunaona kuna video ikimwonyesha akiwa jikoni anapika. Sasa kama unavyojua Nai alikuwa ni rafiki yake sana Hamisa Mobetto, ambaye tunaona Hamisa Mobetto tayari ana ndoa na ameolewa na Aziz Ki. Sasa tunaambiwa kwamba Official Nai bana yupo nyumbani kwa Pacome na nipika pakua, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yawezekana kuna lolote jambo linaweza kutokea. Sasa katika hii video ambayo nimeitengeneza ni kwamba Juma Lokole alikuwa amezoom kidogo kuhusiana na Nai kupika nyumbani kwa Pacome, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana hapa ni nyumbani kwa Pacome, na inasemekana kwamba hayo yote yanafanyika ili mambo mengine yaendelee, ambapo tunaona hadi Pacome Zouzoua tunaona alikuwepo pale au sio bana, ilikuwepo pale pamoja na Nai, na tunaona kwa namna moja ama nyingine walikuwa wako jikoni na wanafanya mambo yao, na huyu tunaona alikuwa ni dada yake Pacome, na tunaona baada ya hapo tunaona kabisa kwamba dada yake Pacome aliweza kuwaziba Nai pamoja na Pacome, kitu ambacho kinazungumzwa kwamba ameficha, lakini watu tumezoom na tumeona kabisa kwamba huyu mwanadada kwa namna moja ama nyingine wala hajaficha chochote, kwa sababu tunaona Pacome pamoja na Nai wako pamoja. Sasa Juma Lokole akaandika hivi: haya bwana, akahamia kwa bibi, anajua mpaka vijiko vinapokaa, Nai roga sasa upate ndoa na wewe. Hayo ni maneno ya Juma Lokole kwamba bwana, kama vipi bwana Nai, inawezekana sasa hivi akapata ndoa, kwa sababu tunaona kwamba Pacome sasa kumrazi, kama ulikuwa hujanielewa vizuri, ni kwamba Pacome ndio kahamia kwa Nai, sio Nai kahamia kwa Pacome, hapana, bali Nai yani Pacome amehamia nyumbani kwa Nai, kwa maana yake mwanaume amefuata mwanamke na wanakaa nyumba moja, na kama unavyojua wachezaji wanalipa pesa nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi inaelezwa kabisa kwamba Pacome sasa hivi yupo karibu na Nai vibaya mno, kitu ambacho kinawafanya watu wengi wafurahi na kutaka kuona kwamba mdada huyu au mwanadada huyu anaolewa na mchezaji mahiri kutokea pale Yanga, ili iwe kama au sio, ili iwe kama ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, au sio bwana? Haya, sasa maoni ya wadau mbalimbali yakatokea hapa baada ya kuona Nai akiwa baada ya kuona Pacome akiwa ndani ya nyumba ya Nai. Sasa mmoja kaandika kwamba kuondoa ni flex sasa hivi. Mwingine sema my sister Tanzania usipoolewa kwani we una kilema. Mmoja anasema kwamba if it's not only if you are an atheist kwamba kuoa sio fashion au sio bana. Kwa hiyo kila mtu anaolewa bwana, jua kwamba amejipanga. Mmoja anasema kwamba ama mtu hapendi kuolewa, tukomentini tu hapa ukweli tunao moyoni mwaya, au sio bana. Mmoja anasema ndoa ni heshima, watajua wenyewe, ndio maana wanafia kwenye ndoa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Haya, mmoja anasema hadi raha mwenyewe anamfundisha mdogo wake tabia nzuri. Mmoja anasema mwambie Pacome kuwa huyo dem ni mrangi, au sio bwana, ni mrangi. Kwa hiyo kama ni mrangi au sio? Haya, mmoja kaandika kwamba mrangi ni mtamu kuliko nyinyi, alafu ni wazuri, alafu tumependelewa rangi ya mtume, sio kama nyinyi hadi mjikoroge. Haya, jiue basi kama unawachukia warangi. Haya, mmoja anasema kwamba kwani sio watu. Mwingine kaandika kwamba leo sasa ndio nimeamini naye yupo na Pacome, kaka wa watu kiwango kwisha. Akisema kwamba kwa hapo kiwango kitakuwa kimeisha, kwani wameanza leo kwamba wachezaji wengine hawana wanawake, kwa hiyo waliooa kiwango kwisha, au kina Messi Ronaldo je? Mmoja anasema kwamba Gigy malizana na Mpanzu, vitu viwe standard. Manake inabidi Gigy Money bana amalizane na Elie Mpanzu, mchezaji wa Simba, ili mambo ya standard. Mmoja anasema mtoto kaharibu mambo kweli, Simba safari hii.
Wameamua wasikute naye kalipwa. Sasa ngoja na sisi tumtume Gigy kwa Mpanzu, ubaya ubwela. Kwamba sasa hivi Simba wameamua kwa wanataka mtume Gigy Money kwa Mpanzu. Mpanzu hata kama kalewa hawezi piga kwa Gigy, ndio mumpe UTI huyu Pacome mpaka Gigy kapiga sasa, wala atafutiwe mademu. Mmoja anasema kwamba wachezaji wa Simba hawana hiyo tabia. Marriage is not an achievement, na enjoy mwaya wasikupe pressure. Hawe bwana. Mwingine akasema kwamba da sema linai likali Pacome niwakilishe. Mmoja akasema nai mzungu anaiweza bwana, Pacome naye anatamba naye. Mmoja anasema kwamba wanamfundisha kupaka rangi tu. Mwingine akaandika kachelewa kuziba. Maana yake huyu ameonekana kuziba. Kahamia sio kahamia. Mmoja anasema kwamba kaingia ghafla, ila nai mzuri. Mmoja kaandika nai ambaye hapendi. Haya, imevuja huku kwetu. Aisee, dogo katoka golini dakika ya 90 lo. Mmoja anasema kwamba wasifieni wanapendana, kesho zikivuja za midude ya bandia mnaanza kusema tulisema sisi. Ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vinaweza vikatokea, alafu watu tukaja tukaona video pengine labda zikawa zimevuja za hapa na pale. Mmoja alisema okay kwamba wachezaji wa Yanga kwa malaya ka. Mmoja akaandika shida ni nai mlangi. Mmoja anasema ishi eti wanaziba. Mmoja anasema na anavyojifanya kumkea Pacome eti nampenda sana jamani, mtuachie mchezaji wetu aende bure. Mmoja anasema kwamba mumeo hangaike kote asichepuka na mlangi we kanda ya kati tupo moto, Pacome kazama mazima eti anamficha wanamficha kama kojo la samaki na mwenyewe left hand kama gari la Mjerumani. Mwasema unaziba nini sasa jamani? Live ya jana ya Pacome hiyo, ila watu wako faster kurekodi. Dogo mjinga ningepiga niue, au sio bana? Kwa hiyo tunaona ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pacome mshamba tu, sasa unamfinya nini shemeji yetu? Hii nyumba naijua ni pale Kijitonyama. Nimesema haya mimi dada namba haya bwana. Mwingine kaandika kwamba Pacome wa maziwa na asali. Kwa hiyo sasa hivi ukitaka kutumisha unaingia live afu unafanya kama imetokea bahati mbaya. Au sio? Haya, mbona kama shemu hajapenda. Wambia tushamuona tulikuwa kwenye hii live tujuane. Juma mwingine sema Pacome bro is winning in out the field, maana yake nje ya uwanja anafanya vizuri. Ndosha maoni yako kisha subscribe.